Kampuni ya Katani Limited imetoa msaada wa viti 15 kwa jeshi la polisi wilayani Korogwe vyenye thamani ya shilingi 375,000. Meneja uhusiano wa kampuni hiyo mkoani Tanga, Theodera Mtejeta, amesema msaada huo umetolewa baada ya kufika kituoni hapo na kukuta polisi wengine wakihudumia watu wakiwa wamesimama.
Leo tumekuja hapa kwenye ofisi ya mkuu wa polisi wa wilaya Korogwe kuleta msaada wa viti vya kukalia 15. Tumefikiria kuwasaidia viti vya kukalia kwa sababu tumekuwa tukija hapa mara kwa mara kwa shughuli mbalimbali za kiutendaji, za kiusalama, lakini tunakuta mapolisi wetu hawako katika namna nzuri. Wengi wamesimama kiti kimoja, wanapishana, akija mgeni wanampisha akalia, we ngoja nisimame. Sasa tukafikiria kwamba nadhani katika msaada ambao tungeweza kuutoa, tutoe kwanza viti hivyo 15 kwa ajili ya kusaidia ofisi ya OCD wapate mahali pazuri pa kukaa, kwa sababu tunaamini kwamba wapiganaji wetu pamoja na kwamba ni chao ni kusimama, lakini kuna kipindi ambacho wanatakiwa kukaa ili waweze kufanya kazi kwa utulivu. Kwa hiyo tumeamua kutoa hivyo viti kuwasaidia na vimepokelewa na OCD pamoja na mkuu wa wilaya alikuwepo, tunashukuru, na wapiganaji wote wamefurahi sana. Na
Meneja wa kiwanda cha mkonge shamba la Magoma, Abdulrahman Zayumba, amesema wao kama wadau wakubwa wa maendeleo wameona ni vyema kulisaidia jeshi la polisi badala ya kuiachia serikali peke yake.
Amua kutoa msaada huu mdogo katika jeshi letu la polisi baada ya kuona kwamba wamekuwa na mahitaji mengi, na sisi tumekuwa ni wadau wao wakubwa kabisa katika kuangalia swala la usalama kwa upande wa kule Magoma. Hivyo kwa kuwa mara kwa mara tulikuwa tukifika hapa ofisini tunaona kuna mapungufu mengi ya vitendea kazi, tukaona kwa uchache sasa sisi angalau tuweze kuwawezesha hao wenzetu wapate viti vya kuweza kufanyia kazi.
Mkuu wa polisi Korogwe SSP Patrinas Mlowe alishukuru kampuni ya Katani kwa kuona umuhimu wa kusaidia kutatua moja ya changamoto walizonazo.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa meneja wa shamba la Katani la Magoma kwa kile alichokiona wakati tunamhudumia katika ofisi yetu kwamba tuna upungufu wa viti. Leo tarehe 23 mwezi wa 6 2017 ametukabidhi viti 15 kwa ajili ya matumizi ya ofisi za Jeshi la Polisi wilaya ya Korogwe. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa hilo alilolifanya Mheshimiwa Zayumba.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Korogwe amesema Katani Limited wameonyesha mfano ambao unapaswa kuigwa na wengine.
Huu ni mfano mzuri kwa taasisi zote ambazo ziko katika wilaya yetu ya Korogwe, ni kwamba changamoto ambazo ziko wilayani tunatakiwa watu wa wilayani tuzitambue kwanza na kuzitatua sisi wenyewe tulioko kwanza katika wilaya. Sisi pia ndio serikali ya wilaya, kila kitu ni sisi pia hapa. Kwa hiyo nyie mmeonyesha njia, na Katani Limited sio mara ya kwanza kuchangia katika shughuli za maendeleo katika wilaya yetu ya Korogwe. Nakumbuka mlituchangia ujenzi wa mabweni. Sasa hivi yale mabweni tuko kwenye finishing. Mlitupatia simenti mifuko mingi ya kutosha, na mimi niliisimamia na kazi kubwa imekamilika. Sasa hivi tuko kwenye hatua tu ya kupiga plasta, kuweka floor na kupaka rangi. Kwa hiyo mchango wenu ni mkubwa na uwenzi.